Refresh.
Kwa hiyo siku hiyo nikaingiza, ndio ilikuwa leo watakoma hiyo.
Mm.
Nikaingiza sehemu ya kwanza. Akanitumia demo. Kwa hiyo kwa kila mtu nikiona naye namsikilizisha kwamba nisikie ni comment zao.
Mm.
Hiyo verse ya kwanza ehe. Lakini kila mtu nilikuwa namsikilizisha ananiambia mbona kali? Kamalizia, mbona unajua? Unajua ile kidogo inakupa moyo kwamba mtu ehe.
Inakupa moyo exactly. Mm.
Kafanya kamalize basi ehe. Nikaenda kumaliza. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa kitambo kidogo. Pia nikamsikilizisha Young D. Nikamwambia usikize nyimbo ya rafiki yangu. Ah, hii nyimbo nani mbaya hivi? Ah.
Ah.
Sasa naimba kaimba nini?
Young D huyo sasa.
Sasa unajua ma haters.
Mhm.
Hapo bado mbaya, nikamwambia ya kwangu. Sasa ndio umeimba nini? Umekosa kazi za kufanya. Fanya, unajua mtu anakuambia mpaka unaona da bro basi fresh.
Ah, anakuvunja moyo.
Lakini kama kila mtu mzuri, pia Touch nikamsikiliza akaniambia nyimbo nzuri.
Mm.
Siku nikaitoa na Dapla akaniambia wewe usijali kwamba tutoe nani? Tutoe audio. Tukatoa audio. Ah, tulivyotoa audio mtu wa kwanza alikuwa ni Ivan.
Okay,
Akaniambia mimi nataka kushuti Direct Ivan.
director.
Akaniambia mimi nakushutia. Yaani nakushutia hata bure mdogo wangu. Wewe nitafutie tu hela location na nini na nini.
Mm.
Nadhani nani ilisaidia sana kufanya ngoma iende video. Kwa kuwa watu wengi walikuwa hawaamini, huyu hapa kaimba hapana. Huyu tulimzoea mimi huyu. Kwa hiyo safari yangu ya muziki ndio ilianzia hapo.
Young D mko vipi sasa hivi?
Anamjua tukawa, yani kama msanii tu namjua.
Mara ya mwisho kuongea naye ni lini?
Sijui hata kitambo sana na mwaka karibia.
Umesahau?
Yes, muda mrefu sana.
You know, I've always thought, sasa kama Young D, Amber Lulu wanafahamiana, ni washikaji, nini wanaongea, kwa nini wasifanye ngoma ya pamoja? Then sasa hivi ndo nakuja kukutana na hii story, unaniambia kwamba nyimbo yako ya kwanza yenyewe alikuwa haikubali.
Kwamba ni mbaya.
Eh, you know?
Yes. Yeah, kwa unajua nikwambie, sio tu ni labda nifanye collab na Young D.
Mm.
Kwa mimi kwa sasa hivi nikiangalia simfikiri tena kufanya collab na Young D.
Mm.
Labda nifanye mtu ambaye labda sijui nani. Yaani kwa Young D kwa sasa hivi kwanza simsikii.
Umsikii kimuziki.
Yaani simsikii tena kama hivi. Mimi nahitaji mtu ambaye kidogo hata nikisema nafanya naye collab.
Mm.
Yaani nyimbo huyu, yaani nyimbo naiona mbali.
Yes, yuko Marekani huko tunamuona anakutana na watu.
Na that's Marekani ni Marekani tu kusema Marekani. Lakini mimi simsikii kama mimi ninavyohitaji kumsikia kama mwanamuziki.
Mm.
Kwamba mtu yote anaweza kwenda Marekani. Kwamba anaweza kukutana na watu na nini, lakini simsikii yani kwamba yani hata kwa Marekani labda wewe ndio unaniambia sasa hivi yuko Marekani.
Mm.
Mimi hata sijui. Ina maana hata kuna Explorer simuoni.
Tumeona huko amekutana na kina B2K, kina Fizz, you know.
Mimi sijui hiyo. Ndio unaniambia kwanza hata vitu kama hivi simfahamu.
Amber Lulu.
Mimi simjui.
Nakugawa.
Kweli ukiniambia sasa kuna nani, maana unajua kitu ambacho kinaenda kinaenda.
B2K ni kundi la zamani la muziki ya Marekani, ilikuwa very famous. Kina Omarion, kina Fizz na wengine.
Zamani ilikuwa zamani ilikuwa zamani.
Mm.
Mimi sasa mimi sasa kipya sijui.
Okay. But anyway.
Kwamba hata ningemwona kuna Explorer kwamba duda limeenda. Angekutana na watu ambao yani
Mm. Kama angekutana na msanii gani hivi wa Marekani ungeona sawa?
labda Jiga hivi.
Ah, hapo angekuwa ameenda eh?
Ninge nimeenda kidogo hata kuna Explorer ningemkuta kuta yani yupo kuna Rihanna watu fulani hivi.
Mm.
Lakini alikwenda utakuta labda kaenda labda kama Dar, kaenda labda Kijichi au Bagamoyo kwenda ndani. Sasa tutajuaje? Yaani sio ile Marekani hiyo.
Refresh.